Haleluya! Wakati nimemaliza darasa la saba, shangazi yangu ni nabii, ni mchungaji, shangazi yangu ni mchungaji, lakini pia ana karama ya unabii. Kwa neno la Bwana akaniambia, Imani, utasoma sekondari, utasoma sekondari Imani. Nikalipokea lile neno, nikasema asante Yesu. Kilichotokea, matokeo ya darasa la saba nakuja, nimeferi, nimeferi kabisa. Na pengine miaka yetu kufaulu kijiji kizima naweza kafaulu mtu mmoja. Nikafeli. Pamoja darasani nilikuwa nafanya vizuri, nikafeli. Nikawaza moyoni mwangu kwamba hii wapi ile ahadi ya neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha shangazi yangu. Nikasema hii wapi? Sikuweza kuendelea na masomo. Nikaingia mtaani, nikaanza kuuza machungwa, nikaanza kukaanga chips, nikaanza kutembeza nguo mitaani, nazungusha nguo, lakini nakumbuka ya kwamba nimeambiwa nitasoma. Ninatembeza nguo, ninaambiwa nitasoma. Nikilala usiku, ndoto ninazoota, naota niko darasani, naota niko nasoma. Kwa majira yake Bwana akanitokea, kwa majira yake Bwana akafanya. Baada ya miaka miwili mizima kupita, nikajikuta na mimi niko miongoni mwa wanafunzi wa sekondari. Nataka niseme neno la Bwana alilolisema kwenye maisha yako lazima litatimia. Kwa habari ya ndoa, kwa habari ya maisha, kwa habari ya huduma yako, lazima litatimia. Usiwe na hofu, wewe amini tu, endelea kumlingana Bwana, endelea kumtegemea Bwana aliyesema utakuwa baba wa mataifa mengi, uzao wako utakuwa kama nyota za angani. Neno hilo liamini, usiwe na hofu, wewe amini tu. Sema amen. Haleluya. Tatizo lako hofu. Malaika wakija kukusaidia wanakuta una uoga, una hofu, una wasiwasi, hauliamini neno. Neno la Mungu linakuwa stated katika hali ya kawaida. Anawaambia wana wa Israeli, mtatoka kwenye nchi ya utumwa Misri, mnaenda kwenye nchi ya maziwa na asali. Wakawa wanajua kazi itakuwa rahisi. Kumbe safari inachukua miaka 40. Kumbe kuna bahari ya Shamu. Ameambiwa kabisa kwamba wataenda kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali, lakini kumbe kuna bahari ya Shamu, lakini kumbe kuna jangwa lenye nyoka wa moto, lakini kumbe kuna majitu. Wote hao wapo, lakini kitu gani unapaswa kukifanya? Kuliamini neno la Bwana. Katikati ya bahari ya Shamu Mungu atafanya njia. Kwa nini? Kwa sababu naliamini neno la Bwana. Katikati ya jangwa Bwana atakupa kupita. Kwa nini? Kwa sababu unaliamini neno la Bwana. Liamini neno la Bwana, liamini neno la Bwana. Aliyesema atatimiza, aliyeahidi atafanya. Liamini neno, liamini neno. Neno la Bwana linasema mtu akinitumikia mimi nitamheshimu. Liamini hilo neno kwamba Bwana ataheshimu binti wako, kwamba Bwana ataheshimu ujana wako. Liamini hilo neno. Haleluya, haleluya. Usiondoe mkono wako kwenye kutumika, usiondoe mkono wako kwenye kumtumikia. Tumika kwa uaminifu, alafu mwambie Bwana, umesema mtu akikutumikia unamheshimu. Hii wapi heshima? Utaona Mungu akikuheshimu. Haleluya, haleluya. Tumika kwa uaminifu. Yeye ni mwaminifu kwa walio waaminifu. Anasema usiogope, wewe amini tu. Hata kama umesikia taarifa mbaya, usiogope, wewe amini tu. Haleluya. Jesus my Lord. Lia, watu wanafurahia, unatembea unajimwayamwaya kama unatembea juu ndani ya shela, ndani ya suti yako, ndoto unaiota. Na wakati huo Mungu amekujalia, kuna mdada fulani mmekubaliana kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha matakatifu ya uchumba, mufikie ndoa takatifu. Kuna kaka fulani unatarajia, jinsi ukimwangalia unaona kabisa huyu ni yeye ajaye, sina haja ya kumtarajia mwingine. Umekaa umetulia, ukiwa unamtafakari Bwana kwa wema wake, message inaingia kwenye simu yako, imeandikwa, samahani kwa kupotezea muda, mimi na wewe sasa basi, samahani sana kama kuna kitu unachonidai, kama kuna jambo lolote, naomba unisamee au niambie, mimi nitakulipa. Samahani.
Unafikiri labda message imekosewa, unajaribu kupiga simu haipokelewi. Anaambia samani, niko busy, nitumie message. Machozi mengi yanabubujika, machozi mengi yanatoka, unaanza kulia, unaanza kukonda, unaanza kuwaza, mbona nilikuwa naota ndoto, mbona ninaahidiwa, ninatumikia Mungu, mbona Mungu amesema ataniheshimu, mbona huyo ameniacha? Nisikilize vizuri, Bwana anakuwazia mema hata kama mwanadamu amekuacha. Bwana ana mpango mzuri na maisha yako. Yeye hakuachi, mwache yeye aende, mwache yeye aondoke. Haleluya! Lakini neno la Bwana lazima litatimia kwako. Lazima Bwana atadhihirika kwenye maisha yako. Lazima hiyo ndoto unayoiota utaiota, utaiona ikitimia kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu usiwe na shaka, wewe amini tu, wewe amini tu. Hata unavyoona relationship imekufa, uliyemtarajia huyo amekuacha, ameondoka. Uliyemtarajia akushike mkono amekuacha. Endelea kumtumainia Bwana. Sema amina, haleluya. Kuna wakati mwingine unapata mtu anakushika mkono kwenye biashara, anakwambia ndugu yangu, mimi nitakushika mkono, nitakusaidia. Anakwambia nitakupa mtaji, alafu baada ya muda anaondoka, huo mtaji hakupi, alafu naanza kuugua. Unaugua nini? Endelea kumtumainia Bwana, endelea kumshangilia Mungu kwamba Mungu asante hata kwa hii ahadi. Kwa wanaoomba kazi wanasema hivi, kuitwa tu kwenye interview, kuitwa tu kwenye interview hata kama hujapata kazi inaonyesha kwamba kuna kitu, kuna process, kuna mchakato unafanyika. Na walikuwa wanasema miaka yetu, ili upate kazi moja, ili upate interview moja, angalau uandike maombi ya kazi 25. Ndio uitwe kwenye interview moja. Yaani kwa wale ambao wanatamani kuajiriwa, umetuma tu application 5, unasema sijaitwa hata moja. Sisi tulikuwa tunaambiwa ili uitwe kwenye interview moja, kwenye usaili mmoja, tuma maombi 25. Na ili upate kazi moja angalau uwe umefanya interview kadhaa. Kwa hiyo huna wasiwasi, umetuma haijapatikana, imetuma haujaita. Wewe ile tu kwamba umeitwa, umefanya, hujapata, endelea kumshukuru Mungu. Nakumbuka wakati fulani tukiwa tunahubiri vipindi kwenye radio, alipiga simu muhindi mmoja akasema, nimesikia neno la Mungu, niko Dodoma. Akamwambia sawa. Akasema, nimesikia neno la Mungu kwenye kipindi cha Moto Lao, ninasema hivi, nina nyumba yangu ina kesi mahakamani, kama hiyo kesi itashinda, nitashinda, basi nitatoa milioni 10 kwenye vipindi vya Moto Lao. Tukamshukuru Mungu, tukamwambia Mungu asante kwamba aliuza, kwamba hakuuza, ila hiyo milioni 10 hatukuipata, lakini kwa sababu hatukuwa nayo na wala haikuja. Kwa nini huzunike? Unajua watu wengine huzuni kama unaitafuta. Mtu amekuahidi kitu, hukuwa nacho, ukaweka matumaini, na kinachokutesa ni expectation. Yaani unatumaini mno. Yaani mambo mengi watu wamekuumiza kwa sababu unatarajia mema kutoka kwa watu. Kanuni moja ya furaha, furaha yako iko ndani yako. Wewe ndio chanzo cha furaha yako. Tatizo lako wewe unataka watu wakufurahishe, watu wakufanye ufurahi. Furaha iko ndani yako. Wewe ndio unaamua ufurahi au ulie. Wewe ndio unayeamua. Wanasema hivi, maji yale yale ya moto, yale yale ndo hayo hayo yanafanya yai liwe imara zaidi. Maji ya moto ndo yanafanya chai iwe chai. Maji ya moto ndo hayo hayo yanaifanya karoti isiwe na nguvu tena, karoti mongonyoke mongonyoke. Wewe ndio unayeamua kwamba maji ya moto, wameimba Neema Kwaya wimbo ule mzuri, kwamba kwenye changamoto na upepo unapovuma, wewe unatazama wapi? Wamesema mimi naendelea kumtazama Bwana. Wakati maji ya moto yamekuja, wakati tabu zimekuja, wewe unakuwa kama kahawa, unatoa harufu nzuri ndani ya maji ya moto. Kawaida ya chai, kwa nini unajua chai tunaweka kwenye maji ya moto? Wewe jaribu kaweke chai kwenye maji ya baridi. Yaani chukua majani ya chai alafu weka kwenye maji ya baridi, useme mimi bwana sitaki moto, nataka chai ya baridi. Jaribu. Utaona no reaction at all. Kumbe ili chai iwe chai lazima ipite kwenye maji ya moto. Na wewe ili utoe harufu nzuri, ili upendeze, ili Uwe imara kwenye imani, lazima upitie mahali ambapo patakuwa na moto. Katikati ya huo moto, endelea kusonga mbele. Wewe amini tu, usiwe na hofu. Katikati ya huo moto, wewe endelea kuamini. Mbele kuna ushindi, mbele kuna nguvu, mbele kuna kupongezwa. Hakuna anayepongezwa bila kupitia misukosuko. Kupongezwa kunakuja baada ya kushinda changamoto, baada ya kushinda majaribu, baada ya kushinda tabu. Ndio maana unapongezwa, ndio maana unasherekewa. Ninakuona ukisherekewa kwa jina la Yesu. Ninakuona ukivuka changamoto kwa jina la Yesu. Naona ukiimbiwa katika jina la Yesu. Hii neema iwe juu yako. Machangamoto, upepo ukija, acha uvume. Wewe amini tu, wewe amini tu, endelea kumtumainia Bwana tu, atafanya njia mahali hapana njia. Sema amen kama unaelewa. Sema tena amen. Haleluya. Wakati Mtume Paulo ameombewa na Anania, maana alikuwa anaenda kulikamata kanisa, kutesa watu wa Mungu, kuwaua watu wa Mungu. Njiani akakutana na Yesu. Yesu akamwambia Paulo, mbona waniudhi? Mimi ni Yesu ambaye unaniudhi. Itakuwa vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Paulo akawa haoni. Baada ya nuru ya Yesu akawa haoni, akakaa siku tatu hajala kitu, hajanywa kitu, siku tatu. Mungu akamwambia Anania, nenda ukamwombee Paulo, nenda ukamwombea. Anania akaogopa, lakini baadaye akaenda. Alivyoenda, Anania akamwambia Paulo, Yesu amekuita ili umtumikie, namba moja kwa wana wa Israeli, namba mbili kwa watu wa mataifa, namba tatu kwa wafalme. Huo ndio wito wa Mtume Paulo, awahubirie wana wa Israeli, awahubirie, inaanza mataifa, awahubirie mataifa, wana wa Israeli na wafalme. Ndio wito, ni neno la Mungu. Mungu ameshasema. Paulo ameingia kwenye huduma, cha kwanza kanisa linamwogopa. Watu wanasema huyu ndio alikuwa anaua, huyu ndio alikuwa muuaji, hatutaki kuchangamana naye. Lakini Paulo anaangalia neno, neno linasema atawahudumia. Baadaye anakuja Barnaba, anamtambulisha, anaendelea kutumika, anaenda kwa mataifa, amehudumu kwa mataifa, ameandika barua nyingi katika Biblia, lakini akawa bado hajaenda kwa wafalme, hajaenda kwa wafalme. Paulo anajiuliza, nitafikaje kwa wafalme? Kumbe njia ya kuendea kwa wafalme ni kwa njia ya mfungwa. Kama mfungwa anafungwa, anapelekwa Rumi, mbele Rumi akiwa mfungwa ndo anaenda kwa mfalme kusimama kujitetea kwa habari ya kesi yake. Kumbe ndo wakati ambao Mungu amempa kuhubiri mbele ya wafalme. Nisikize vizuri, kuna wakati utapita kwenye changamoto, kuna wakati utapita kwenye magumu, kwenye tabu. Mungu bado anategemea umwamini kwenye hiyo tabu yako, kwenye hiyo hiyo tabu yako Bwana anategemea umwamini, Bwana anategemea uwavushe wengi. Kuna watu wengine akipitiwa tu na jaribu, jambo gumu, basi umuone tena kwenye